Haya, soma.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: لما قضى صديق أحمد نحبه دفع الخلافة للإمام الثاني، أعني به الفاروق، فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان. هو أظهر الإسلام بعد خفائه، ومحى الظلام وباح بالكتمان.
نعم. نعم. يقول رحمه الله تعالى، يقول الناظم رحمه الله تعالى بعد ذكر فضائل ومزايا عمر رضي الله عنه، anasema lamma qada Siddiq Ahmad, wakati alipokwisha maliza umri rafiki wa Ahmad na rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika majina yake ni Ahmad. Alipomaliza umri wake, dafa alkhilafata lilimam athani, alimpa ukhalifa imamu wa pili ambaye ani bihi, namkusudia kwa huyo imamu wa pili, ani bihi, ninamkusudia kwa imamu huyo wa pili. Nikisema al-imamu thani, man ani bihi, ninamkusudia kwa huyo imamu al-Faruqa. Al-Faruq, Faruq hivi farraqa anwatan bisayfi baina al-kufri wal-iman, alitenganisha kwa nguvu, kwa kutumia nguvu, anwatan qahran, kwa nguvu alitenganisha nini? Bisayfi, kwa kutumia upanga, baina al-kufri wal-iman, kati ya ukafiri na iman. Umar al-Faruq, kwa sababu inasemekana kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu lamma aslama shahara saifa, siku aliposilimu alichomoa upanga wake, na pia vile vile siku alifanya hijra, alihama kufanya hijra amama almala, mbele za watu. Na pakawa pamepokewa maneno kama hayo kwamba yoyote anayetaka kuliliwa na mama yake basi anifuate nyuma ya bonde hilo. Lakini watu wengi walihama kwa siri. Yeye Samina hama na kwenda zangu Madina, na hakuna kunizuia. Yoyote atakaye mama yake amlilie au ache mayatima watoto wake au wake zake wa wajane, anifuate huko. Akatangaza yeye. Wasumia al-Faruq lianna Allah farraqa bihi baina al-haqq wal-batil, Allah alitenganisha kupitia yeye kati ya haki na batil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliomba dua maalum, na alhadith akhrajahu Ahmad wa ghayruhu min hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi hadhaini ar-rajulaini ilayka bi Umar ibn al-Khattab wa Abi Jahl ibn Hisham. Ewe Allah, utie nguvu Uislamu kupitia anayependeza zaidi kwako wewe kati ya hawa watu wawili. Yule anayempenda zaidi katika hawa watu wawili, hebu mfanye yeye iwe ni sababu ya kupata nguvu Uislamu, Umar bin Khattab na Abu Jahl. Dua hii ikaanguka kwa nani? Kwa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa ni mtu ana fujo, ni mtu mwenye nguvu katika wakati wake, haogopi. Kwa hiyo akaitwa Al-Faruq. Kusilimu kwake kukawa ni izza kwa Uislamu. Anasema al-Imam, huwa adhhara al-Islam ba'da khafaihi, yeye ndiye aliyedhihirisha Uislamu baada ya kujificha kwake. Wa mahadhalama, na akalifuta giza, kwa maana al-khawfa min al-mushrikina, mahadhalama wa jabaruta Faris wa Rum, akalifuta giza vile vile la jabarut na mamlaka ya Faris kama nilivyoeleza jana, na Warumi. Kasara Kaisar wa kasara Kisra katika wakati wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alidhihirisha Uislamu kwenye wakati wake, kama nilivyosema, kulikuwa na imperatoriyatani mbili, Yani empire kubwa mbili katika wakati huo ambao ilikuwa ndio super power, Imperatoriyatu Rum, Roman Empire na Persian Empire, kina Kisra na Sharwan, zimetawala takriban sehemu kubwa ya Al-Maamura katika wakati huo. Yani sehemu zilizoimarishwa katika dunia zimeshikwa na watu hawa, empire hizi mbili. Umar radhiallahu ta'ala anhu katika wakati wake alifanikiwa akaziangusha hizi. Tumeeleza jana, sina haja kukariri.